Break kidogo. Sasa nikiwa nyumbani ndio nikaona jina yangu imeweza kutolewa kwenye kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya nyumbani, kawekwa kwenye
Kahata, leo hii labda unapokea ofa ya Yanga, ya Simba, ya Azam, utaenda timu gani?
Timu yote naenda, yani timu yote naenda, cha maana ni maelewano, timu yote naenda.
Ah, okay.
Timu yote naenda.
Sawa. Kwa ligi ya Tanzania ni mchezaji gani pengine ambaye unamhofia kiwango chake? Tuseme wachezaji watano, unaweza ukawataja?
Wachezaji watano wa Tanzania ambao
Ambao unaamini wewe ni bora kwako.
Wapo bora kwangu.
E, yani kwamba ni bora kwa maana unaona una kiwango bora.
Swali ngumu hiyo, juu mi kwangu mbona shindana na mimi yani.
No, yani sijamaanisha kwamba wanaoshindana na wewe, ila ni wachezaji tu ambao unawaona kwamba da, asi yule mchezaji yuko bora sana.
Oh, yuko bora sana. Wapo akina Feitoto. Kuna Feitoto, kuna akina nani Simba, kuna huyu striker ambaye ni Mtanzania pia amekuwa akifungia Simba mabao. Anaitwa nani? Ana rasta.
Kibu.
Kibu Dennis. Ipo nani? Unasema wachezaji wa watu wa nyumbani hapa Tanzania.
Eh.
Kwa majina inaweza kuwa ilishapotea, lakini Feitoto na Kibu Dennis. Kuna pia huyu jamaa mmoja yupo hapa Azam, mdogo mdogo hivi, sio jina lake, acheza offensive. Katikati ama offensive, mdogo mdogo hivi.
Msindo.
Amecheza Azam, amecheza Azam hapo sana, mdogo hivi.
Mwaikenda.
Jina yake naipata, lakini ameishi kucheza hapa, anacheza hadi kwenye timu ya taifa pia.
Okay. Pengine ni Lusajo Mwaikenda.
Sijui, lakini majina sana ndio saa shida eh.
Sawa.
Ila Feitoto nimekuwa nikifuatilia, naona ya ipo vizuri sana.
Pengine unaona sasa timu ya Tanzania inaweza ikatoa challenge kwa timu ya Kenya pengine zikikutana kwenye michuano ya CHAN na AFCON kwa ujumla ambayo iko mbele yetu.
Hiyo swali rahisi juu muda wote Kenya imeishi kushinda Tanzania. Kenya imeishi kushinda Tanzania, so ila hiyo mechi nzuri juu ni East Africa Derby, lakini pia nafikiria Tanzania pia wamekuwa wakifanya vizuri. Yaani mambo na mechi za kitaifa. Yeah.
Ile hamasa ambayo ulikuwa unaiona Simba ile sijui do or die na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kukutana na hamasa kubwa kama hivi vile kwenye soka hususan kwa nchi zetu za Afrika Mashariki?
Haiko mara ya kwanza, haiko mara ya kwanza juu kabla nije Simba nimekuwa Gor Mahia miaka 3. Nimecheza, nimekuwa tena nje, nimecheza nje. Yeah, so haiko mara ya kwanza.
Okay. Sawa bwana, kwenye upande wa wewe pengine ni unapenda mziki eh?
Yeah, napenda mziki.
Sawa, hebu tuambie sasa hapa, nakupa nafasi ya kuchagua nyimbo tano zako bora ambazo unazipenda, lakini pia na, hapa na kulimiti ni kwa upande wa Tanzania pekee.
Ni fan mkubwa wa Simba.
Kwa maana nyimbo za wasanii, yeah.
Nyimbo hapo hiyo mtihani, ila namsinda sana Simba. Yaani mimi fan wa Bongo sana, ila kutaja jina la nyimbo.
Basi mtaje msanii, wataje wasanii watano.
Wasanii watano?
Yeah.
Simba.
Simba ndo nani?
Ya, ipo nani Jux.
Simba ndo maanisha Diamond.
Diamond, nasema Diamond.
Ehe.
Ipo nani Jux.
Ndio.
Ipo Mbosso. Ipo Rayvanny. Na pia jamaa wangu namtambua sana Alikiba.
Alikiba. Sawa.
Tanzania na nitarudi nitacheza hadi msimu mmoja hivi.
Nipe za ndani hizo, nipe za ndani.
Sina ndani. Wewe mwenyewe jua tu Tanzania. Sio tunakwambia, usishangae ni kijiji Tanzania.
Sasa okay, ni timu gani pengine? Nitajie tatu tu alafu mimi nitajua.
Ah, si mambo na kutaja timu.
Yaani tatu tu, tatu tu, tatu tu kati ya hizo tatu.
Sio kutaja timu. Sio kila timu ila nini hapa okay, kitu naweza kuambia ni hapa ndo namalizia mkataba, so naweza nikakuwa na ofa huko Tanzania pia.
Okay, hiyo ofa imeshafika mezani?
Bado ni kitu ambacho siwezi ongelea kwa sasa hii.
Lakini mpo kwenye mazungumzo.
Eh.
Okay, na mazungumzo yanaenda vizuri
kabisa.
Okay, mkataba wako unaisha lini na Polisi Kenya?
Tunamalizia mkataba nini huu mwezi.
Au mwezi wa kwanza?
Januari, mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo tarehe 30 unamaliza.
Eh.
Sasa itakuwaje na Tanzania dirisha limefungwa la usajili?
Wapi?
Tanzania?
Eh.
Dirisha limefungwa jana la usajili. Utaweza.
Oh, sasa nakwambia nilikuwa na ofa hizo, kuna zingine sasa kaishafungwa fresh.
Okay, labda kwa dirisha kubwa la usajili mwezi wa 6.
Eh.
Okay. Bwana mimi ukija cha kwanza bwana, kwa sababu umenipa break, umenipa hizi za ndani.
Eh.
Bwana mimi itabidi cha kwanza ukijiunga tu unipe jezi ya hiyo timu.
Hamna shida ya Polisi.
Ya Polisi nitaipata hata leo.
Ungesema mapema ungeipata.
Oh.
Sasa hii huwezi ipata sasa hii juu sana sana jezi nini, jezi wanaleta kama jana tumekuwa na mechi. Jezi wanakuja nazo uwanjani wanaziuza.
Oh.
Sasa hadi Jumapili ndio na mechi nyingine.
Okay.
Eh.
Bwana karibia sana Tanzania. Ungetaja hata timu tano basi.
Timu tano?
Ambazo usitaje moja kwa moja lakini taja timu tano tu ambazo mimi nitabaki nafanya research yangu binafsi.
Angalia namba nao, yani kila kitu ishaenda vizuri, mimi mwenyewe nitakwambia, yani wewe mwenyewe ndio utatoka nayo breaking news.
Basi utanichomekea za ndani, alafu kama ikiwezekana nitakualika basi kwenye kituo chetu cha redio uje kuzungumzia.
Haina shida.
Da, nikutakie kila la heri Francis Kahata.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.
Shani niliona ile pool ambayo tumeweza kama Kenya tumeweza kuwekwa. Okay, naweza sema sio pool rahisi. Ukiangalia hizo timu naona tuko na Zambia, tuko na Morocco, kingine sijui ni gani. But ukiangalia pia timu ya Kenya wametoka kwenye mapinduzi, wameweza kujitahidi hadi dakika ya mwisho, na ukiangalia timu iko na wachezaji wengi ambao ni wageni, iko na wachezaji ambao pia umri ni vijana wadogo, pia kuna masini ambao wako kiasi. So mimi nafikiria advantage ni ati nafikiria kuna mechi ambazo zitachezwa hapa nyumbani, so advantage ni ati ni wachezaji wenyewe wajitume, na pia ni tournament ambayo kwa mchezaji kuweza kujimarket, tournament kubwa, tournament ambayo itakuwa niliona ile pool ambayo tumeweza kama Kenya tumeweza kuwekwa. Okay, naweza sema sio pool rahisi. Ukiangalia hizo timu naona tuko na Zambia, tuko na Morocco, kingine sijui ni gani. But ukiangalia pia timu ya Kenya wametoka kwenye mapinduzi, wameweza kujitahidi hadi dakika ya mwisho, na ukiangalia timu iko na wachezaji wengi ambao ni wageni, iko na wachezaji ambao pia umri ni vijana wadogo, pia kuna masini ambao wako kiasi. So mimi nafikiria advantage ni ati nafikiria kuna mechi ambazo zitachezwa hapa nyumbani, so advantage ni ati ni wachezaji wenyewe wajitume, na pia ni tournament ambayo kwa mchezaji kuweza kujimarket, tournament kubwa, tournament ambayo itakuwa ikiangaliwa sana. Ujumbe ni hakuna kitu ambacho ndio ufike hapo juu, hakuna shortcut yote. Ni wewe mwenyewe ukishajua wewe uko na talent sana sana, tuseme ushapata una talent ya kucheza, jitume. Discipline na ni key point kila mahali, na kikweli soka inalipa. So hizo zote ukitia maanani mambo na discipline na nini, hapo mbele utafurahia juu soka yenyewe inalipa, yaani hela zipo. Nafikiri changamoto zipo kila mahali. Ndio nikianza safari ndio changamoto zimekuwa. Kuna muda unajua sisi si watu ambao tumetoka tumezaliwa katika ghetto. Sasa kuna muda unapata una viatu.
Hauna viatu, sasa hapo napata ndugu zako ama kuna wale ambao wanaona kijana ana talent anakuletea viatu. Bado kwenye safari unapata unatoka unaenda nchi tofauti, kwa kuja uadapt kwenye mambo na lugha, mambo na yani style yao. So unaona mimi kwangu hizo ndio changamoto zimekuwa, lakini changamoto ambazo nimezipitia kama njia ya kuweza kuendelea mbele na nimeweza kufaulu, na ndio maana nimeweza kufaulu hadi hapa tulipo sasa. Diamond, nasema Diamond, ipo nani Jux, ipo Mbosso, ipo Rayvanny, na pia jamaa wangu namtambua sana Alikiba.
Bwana Francis Kahata, bwana nikushukuru.
Nashukuru pia.
Kwa mchango wako na thamani kubwa ambayo umetoa kwangu kwa tasnia yetu ya uandishi wa habari. Usijue uandishi wa habari unategemeana na kazi zenu pia. Nyinyi kazi zenu bila sisi pia haziwezi kwenda, na sisi kazi zetu bila nyinyi haziwezi kwenda.
Sawa kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi nishukuru sana. Mimi nipo hapa Nairobi kesho, leo saa 5 na nitachukua flight kurudi nyumbani.
Fresh.
Tuzidi kuwasiliana namba.
Yeah, tazidi ni namba nipo nayo tazidi.